Kaunti ya Samburu Lati Lelelit ametoa onyo kali kwa wanaume wenye hulka ya kuwaoa wasichana wadogo ambao hawajafikisha umri wa kuolewa. Akishiriki chakula cha mwaka mpya na watoto walemavu na wale kutoka makao ya watoto, Gavana Lelelit amehoji sharti wasichana wadogo wapewe nafasi ya kubalehe kabla ya kuolewa. Aidha, amesisitiza serikali yake italinda watoto wanaoishi hifadhi za watoto dhidi ya dhulma na hali ngumu ya maisha. Akishiriki sherehe ya kufungua mwaka na watoto walemavu na wale wa kutoka makao ya watoto waliookolewa kutoka kwa ndoa za mapema, Gavana Lati Lelelit amesema jamii ya Samburu sharti iwache mila ambapo wasichana wadogo wanaozwa wakiwa hawajabalehe.
Leo tumesema katika kaunti ukitaka kuoa kwenda oa msichana over 18 years kama ni mwanaume, lakini kama ni mtu bure enda chukua mtoto kama hiyo. Na kutoka mimi nikiwa gavana kaunti ile, mtu anajaribu kuchukua mtoto kidogo, mimi nitasaidiana na kulea na timu yake kusema watoto hawaziolewi. Na mimi nataka kila mwanaume mwenye anataka kuoa mtoto kama hiyo afikirie msichana yake. Kama angependa wanaume wasee waende kukaa na msichana ya mtoto yake mdogo.
Akiandamana na seneta wa kaunti hiyo ya Samburu Steve Lelegwe, viongozi hao wamesikitishwa na ongezeko la watoto wanaohitaji msaada na kupitia hali ngumu ya maisha.
Kama Samburu County Government wamejitolea kwa mambo ya bursaries, na pia tutafikia wale ambao wanaweza kusaidia wale wahisani wengine both national na wale international, kwa sababu kila mtu akifika hapo atahuzunika sana, kwa sababu utapata watoto ambao wako na watoto ambao wachanga ambao wamesaliwa, mama yao amekuwa rescued na amepelekwa kwa hiyo center, na huyo mtoto hana maziwa, na hao watoto leo tuliambiwa wanakula chakula moja, kama ni ugali wanakula kutoka Januari mpaka Januari, kama ni githeri wanakula githeri kutoka Januari mpaka Januari.
So, kwa mila ya Kisamburu hii watoto wa Samburu wanaona kama ni taabu, lakini kwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya dada yetu hapa Grace na wengine, hii watoto ni baraka, na sisi tunataka kuungana na hawa kusema hii watoto ni baraka. Kama county government tutakuwa pamoja na hawa kusaidiana kwa vile inawezekana. Kutoka leo tutakuwa tunasaidiana.
Huku hayo yakijiri, mke wa gavana wa kaunti ya Turkana Lilian Ekamais amemwomba Rais William Ruto kuwaonea huruma na kuwasamehe wafungwa wenye makosa madogo madogo katika gereza la Lodwar, kaunti ya Turkana.
Zungumza na serikali yako, angalia mji wa Turkana Lodwar, gereza ya Turkana Lodwar, uweze kuachilia wafungwa, uweze kuwasamea. Kuna wale wamekaa miaka nyingi. Hiyo ni ombi langu nikiwa mama kaunti.
Lakini hatujachukua muda tukasema wewe ndio ulikuwa mbaya, umeenda huko gerezani, saa hizi unafanya nini ama unafikiria kufanya nini? So hao watu wako na skills.
Henry Tende, Look Up TV.